Kama wanachama wanavyojua, tayari tumeshatoa majina ambayo yalipendekezwa yakakidhi mahitaji ya kanuni za uchaguzi na tumeyatangaza. Baada ya hapo, tukio linalofuata ni kamati kupokea malalamiko kama yapo. Kama kuna mtu hakuridhika na maamuzi ya kamati kuhusu ombi lake la kutaka uongozi, analeta malalamiko kwetu kuanzia tulipoyatangaza majina mpaka kesho jioni Alhamisi. Ijumaa kamati itakaa kuyarudia malalamiko yote ambayo yatakuwa yameshapokelewa hadi kesho jioni, na uamuzi tutautoa siku hiyo hiyo. Baada ya hapo watakaokuwa wamepitishwa wataruhusiwa kuanza kampeni Jumatatu ya tarehe 15, na tungewaomba wagombea wanaowania nafasi, tunawaomba msianze kampeni kabla ya hapo. Kampeni itaendelea, mtaendelea na kampeni zenu mpaka usiku wa kuamkia siku ya kufanya uchaguzi husika. Ikumbukwe kwamba uchaguzi wa mwaka huu utafanyika katika ngazi mbalimbali za chama kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 16 Aprili. Kwa hiyo muda wote huo utaruhusiwa kukampeni, lakini kama kwa mfano wewe ni mgombea kwenye ngazi ya chapter, utafanya kampeni mpaka siku ya uchaguzi wa chapter. Uchaguzi utafanyika kwenye hatua mbalimbali mpaka mwisho, kilele chake kitakuwa tarehe 16 Aprili. Hapo wale wanaowania nafasi kwenye baraza, kwenye council, wataruhusiwa kufanya kampeni mpaka wakati huo. Sasa tungependa kuwahimiza wanaogombea wenye malalamiko wayalete kabla ya siku kufungwa kesho, tuweze kuyafanyia maamuzi Ijumaa ya kesho kutwa. La mwisho, ningependa kuhimiza wanachama ambao wanataka kuleta malalamiko kesho, wakiweza leo wayalete, yanapokelewa hata kwa njia ya email. Tunaomba muwe detailed, mje na maelezo kamili yatakayotuwezesha kufanya maamuzi hivi au vile. Na katika kipindi hicho tungeomba sana wagombea msichukulie jazba. Tumejitahidi sana kutilia maanani matakwa yote ambayo yanahitajika kusudi mtu apate sifa za kuwa kiongozi au apate sifa za kwenda kuteuliwa kuwa mgombea. Pale ambako kutakuwa na mapungufu, tunaahidi kama kamati kwamba tutayarekebisha, lakini mtusaidie na maelezo ambayo ni ya kuridhisha yatakayotuwezesha kufanya maamuzi yasiyokuja kutuletea matata baadaye. Asanteni sana na nawatakia kipindi kizuri cha hadi kufikia April tuende kufanya uchaguzi wetu kwa amani.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.